But yes, of course, Bini Kasamalo, Bini Casanova, the great of the all time. Niko na Baba Levo.
Yes.
Inakuwaje Baba Levo?
Twende kwenye gari yangu mpya.
Gari mpya.
Yeah, hauwezi kunihojia kwenye gari hizi za Kihanango bin Makwakwa. That is a brand new charter. Au sio bana?
New chat.
Mitsubishi mashine haina shaka.
Bwana. Modern.
New model unaulizia rangi ya mkaa. Wewe ni taa hizo zimekaa kama paka anakimbizwa na nanili paka chongo. Hizi ndo zenyewe inaitwa paka chongo. Hii hapa. Au sio bana? OG. Au sio bana, nimenunua mwenyewe, sio mambo ya Mwijaku, nimenunuliwa na mke wangu, nanunuliwaje vitu kila kitu kinanunuliwa na wanawake. Au sio bana? Yes. So that is.
How much it cost hii?
Dola 11,000, milioni 25 26 fulani hivi.
Dola 11,000.
12.
Baba Levo, itosha kusema kwamba Baba Levo ana kibunda.
Kibunda kipo, USD ni kila dakika niko nazo. Sijawahi kuwa sina USD. Kila unaponioji wewe unaniambia una USD, zipo tu. Huwaga zinakaga mfukoni.
Dola 100 hizo zile kama 1,000 hivi.
Dola, yes, na dola 100 unajua ni 200,000, no, ikiwa moja ni 235,000.
Kwa mna milioni 2.5 mfukoni tu.
Unaulizia rangi ya mkaa utakuwa kijana wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hongera bwana kwa hii gari kali imesimama kweli kweli, na wasanii wachache ambao wanaandika kama ikali.
Mitsubishi, kumbuka, sio utoto mwingine, sio clown, sio vitu gani gani. Mitsubenga hii hapa.
Benga original.
Yes. Haya, tuendelee na mambo yako ya uhanango wako.
Nice. Bwana, hii gari nikahusika.
Ni mimi Diamond amenipa mtaji wangu katika mambo yangu ya Wasafi Bet kukiamsha na vitu kama hivyo, so that is Diamond hamna sema atakosekana ndugu yangu.
Bwana Chibo,
Maisha ushamkabidhi yeye, anaendesha kila kitu. That is yeah.
sawa. Wewe ni miongoni mwa watu wachache ambao wameweza kuwa katika brand ya Wasafi na wakapata mafanikio.
Faster.
Umeweza kutumia brand vizuri. Siri ambayo kutumia brand, maana tumeona watu wengi wanazungumzia baadhi ya wasanii lakini hawana mafanikio ambayo kama umepiga wewe.
Ni kujiongeza, mafanikio ni kujiongeza, namna ambavyo unapata riziki na unatumia kipaji chako kujiongeza, kutumia platform unaopata ili kuweza kupata riziki. So that is. So nimejiongeza, ndio hivyo, madili yanakuja this time. Yeah.
Kuna post moja aliposti Marioo iko na Biggie. Uliweza comment akasema dogo una akili sana wewe.
Yeah.
Mimi pale sikuelewa. Ulikuwa unamaanisha nini kwamba Marioo ana akili sana?
Marioo ni mtu ambaye hataki matabaka. Sasa bana, anafanya kazi na kila upande, anafanya kazi na kila mtu kuhakikisha game yake inaondoka. Na umeona mwaka jana amechukua tuzo nyingi kwa sababu hiyo. So that is very nice. Diamond ni giant. So bana Africa. So ukisogea karibu na Diamond ina maana umesogea katika mafanikio. So Marioo nimempongeza kwenye hilo. Okay. Yes, it's very nice. Yeah.
Nice one. EP ya Diamond inafanya poa, lakini leo tumeona kidogo kuna tofauti baada ya Harmonize kuweza kupost Afro East kwamba ni kitu ambacho kimefanya poa zaidi kuliko EP yoyote ama album yoyote ile Tanzania. Unalizungumziaje hili swala?
Kuna uhalisia na mtu kutuhadisia. Sasa ukizungumzia mambo ya virandage, kirandage anaweza kukuhadisia kitu, lakini uhalisia unaweza kwenda kuangalia katika numbers mwenyewe, ukaangalia kwenye numbers ukaona 4 mpaka sasa hivi ndio EP peke yake ambayo imefanya vizuri kuliko EP yoyote unajua wewe. Kwanza ina hiti nyingi ndani yake, mawanda manini yako humo. That is yeah.
Sawa. Kwa ile EP mpaka hivi sasa unavyokaa karibu na Diamond, maana jana nakumbuka ulikuwa na mkutano na Diamond.
Yeah.
Hatujui tulikuwa mnaongea nini na Diamond, lakini mkutano ulikuwa mrefu kidogo.
Yes.
Mimi nikastajabika kidogo kuona mkutano ni mrefu zaidi. Hebu tuambie, unavyoona ile EP mpaka hivi sasa imeingiza shilingi ngapi ya Diamond?
Yes. Diamond alitumia karibia milioni 500 kupromote na kuiandaa EP milioni 500, ambayo hiyo milioni 500 wasanii wengine ndio wanategemea kuuza EP yao wapate hata milioni 100, 200 like that. Yes.
Sawa, nice. Baba Levo, mwaka jana uliahidi kwamba unakuja na album bwana isiyopungua ngoma 200.
Yes, sasa hivi nakuja na EP.
Tukakaa kimya.
Nakuja na EP. Nimeshauriwa sana na wasanii ambao tuko nao, Diamond Platnumz, Rayvanny, wote wameshauri kama nitoe kwanza EP ya nyimbo kadhaa ili kuweza kufanya mashabiki wangu waweze kuwa na sehemu ambao wanaweza kukimbilia. Maana yake kama msanii gani hana album ana EP.
Okay.
So nitatoa EP ya nyimbo 7 ambayo nitakuwa nimeshirikisha wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Yeah.
Baba Levo, wewe sio mara ya kwanza kusimamia wasanii na umesaidia wasanii wengi sana. Sasa tumeona kuna baadhi ya wasanii wanasema kwamba sitoi ngoma mpaka muda fulani and then anakuwa anatoa ngoma anasimamia wasanii lakini hatuoni wasanii kwa promote vile hivi na vile kwa kufikisha level fulani.
Yeah.
Hii tunaikaje Baba Levo, mtu ambaye ana wasanii wengi alafu hawezi kwa promote?
Ndio kama Kila Ndage. Kila Ndage amekusanya wasanii kawajaza pale, wamekufa wote kisanaa. Umeona bana, wote wamekufa kisanaa. Au bana, hakuna wewe niambie ni msanii gani ambaye yuko pale ambaye sasa hivi yuko juu, wewe mwenyewe mtangazaji. Wote wamekufa. Yule binti hamna chochote anachokifanya this time, kapotea. Wale waliotoka kwa Alikiba wale wawili, wale ndio wamepotea kabisa, hawapati hata show ya Kona Bar, hawapati.
Au sio bana? Huyu ambaye ndo ndugu yake ametoka naye sehemu moja kwao huko, naye ndio hivyo anachechemea. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Kilandage amekusanya lundo la wahuni, alafu mwisho wa siku ameshindwa kuwa support. Yeah.
Tumeona record label nyingi sana, lakini record label ya Diamond ndio record label ambayo watu wanadhani inafanya vizuri na of course imekuwa hivyo. Kuna wasanii wana perform BET.
Yeah.
Unafikiri zile record label nyingine wana fail wapi? Kwa sababu wana competition na Diamond ama Omega kwa Diamond?
Kwa sababu hawawekezi. Unajua unapokuwa na record label inabidi ufanye uwekezaji. Uwekeze hela. Wengine hawana hela. Unakuta msanii mwenyewe yeye hela hana. Atawekeza kwa msanii wake hawezi. Umeona bana? Kwa sababu yeye mwenyewe bado ana matatizo yake, anadaiwa makodi, anadaiwa nini. Bado anajihangaikia mwenyewe. Na Kilandage siku hizi anacheza kamari, unajua ni mtu wa kamari. Sasa mtu unacheza kamari, unavuta bangi, unafanya nini? Kwa mwisho wa siku kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba unashindwa kuwasimamia wasanii wako. Huwezi. Yeah, ndio maana sasa huko Diamond hata msanii akitaka kutoka anaambiwa bana toa milioni 800, toa bilioni, toa milioni 500 kwa sababu wanajua kwamba wamesha kutengeneza katika level hizo. Yeah.
Ukweli kuhusu Rayvanny vipi? Bado yuko WCB?
Rayvanny bado yuko WCB, sijaona akiondoka, lakini milango iko wazi kama atataka kuondoka kwa ajili ya kwenda kufanya vitu vyake vingine. Milango ya WCB naiona kabisa kwamba iko wazi kumpa ruhusa aende akafanye mambo yake mengine kupata riziki. Yes.
Baba Levo, so kwa ubaya tumeona Rayvanny yuko bado WCB anazidi kufika mbali sana, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa Harmonize toka toke Wasafi, tumeona hana show zile za nje sana. Unafikiri kitu gani ambacho kinamfelisha huyu jamaa?
Ukizungumzia kuhusiana na Harmonize kutopata show nyingi za nje, nadhani ili upate show za nje lazima uwe unakubalika nje. So promoter, hamna promoter mwehu anaweza akakuchukua wewe ukubaliki afa akakupeleka sehemu ukaenda kufanya show. Umeona bana? So kama haupati show za nje, na maana tafsiri yake ni kwamba bado kule nje hujakisambua vizuri. Umeona bana? Yes. Sasa Rayvanny amepata nafasi, amefanya kazi na wasanii wakubwa wanaopendwa, wenye nguvu, so inazidi kumtengenezea nafasi ya kupenetrate nje. Umeona bana? Ya.
Nakumbuka last time kuna show ilikuwa inafanyika Kenya, ukamwambia ile Komondi acha kuchukua wasanii ambao hawajielewi. Design kama haijakaa sawa baada zile purukushani purukushani. Ni kweli unafikiri kuna baadhi ya wasanii wakienda nchi za nje wanafanya vitu ambavyo sio sahihi kwetu sisi na labda wanatudhalilisha kwa namna moja namna nyingine?
Unajua kuna wasanii wanadanganywa wakiwa hapa kwamba we ni mkubwa, we ni mkubwa, we ni mkubwa, na yeye anaamini huo uongo. Akiamini huo uongo, mwisho wa siku kinachotokea ni kwamba akienda nje sasa anakutana na uhalisia na ukweli. Maana ndo kama hivyo, mtu anaenda Kenya anakosa watu, ana panic, anataka kupigana mangumi na vitu kama hivyo. Anaenda sehemu pata watu 9, 10, 15. Alienda Marekani akawa hapati watu. Nadhani unakumbuka jinsi ilivyo. Kwa hiyo yeye anatakiwa concentrate. Nadhani ndio maana ameconcentrate hapa, ndio maana mambo yake muda wote anawaza kuhusiana na mademu wa hapa. Mademu wa hapa. Mara hivi, mara hivi, mara atengeneze si makadi fake, mara nini. Yes. Ameconcentrate na hapa zaidi kwa sasa hivi, kwa sababu huwezi kwenda Marekani ukawaambia watu vitu kuhusiana labda na Kajala au nani nani, huwezi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Baba Levo ni mtu ni kitambo kama magari umeweza kulol kitambo hizo bana yala yala sisi wadogo dogo 2012 unatuchezesha bana Dickson Vumbi.
Yeah.
Hebu tuambie, una uzoefu kuziona kadi ya magari kwamba hii ni fake, hii ni original, kwa kuziona tu kwa macho?
Yeah. Ukiona tu unajua. Utaona kwa mfano utaona kadi haina mambo ya TIN number au wanaificha, mtu anaficha ficha, haoneshi ni gari aina gani, rangi gani na kila kitu. Ujanja ujanja unakuwa ni mwingi. Umeona bana, inakuwa ni fekero ambao mimi mwenyewe naweza kutengeneza hapo, unatengeneza tu papa hapa, sababu si watu wananiliwa IT wanakutengenezea tu stationery. Yeah.
Tumalizie na haya ya mwisho. Diamond asiponunua ndege ni uliwe. Ndio kauli ambayo ulisema.
Yeah, ni uao. Yes.
Na ni ruksa kwanza uliongea kwa masiara ama ni real maanisha Baba Levo?
Ninachokimaanisha nitaka nikuthibitishie tu kwamba Diamond ananunua ndege na hiyo haina ubishi, na ndege yake itakuwa ni kwa sababu yake yeye mwenyewe kwanza ya kutembelea kwa safari zake, lakini pili itakuwa kwa sababu ya watu wengine ambao wanataka kukodisha hiyo Wasafi Air, ambao watakuwa wanakodisha kwa ajili ya kufanya safari zao zingine. Watu wengi wanakuwa wanataka kwenda Kigoma, ndege safari inakuwa hamna, unaenda unakodisha pale, unaenda Kigoma na kurudi. So ndege ipo. Yeah. Kwa na uhakika 100% kwamba nimeshaona kila kitu, process zake na kila kitu Diamond anazozifanya kuhakikisha ananunua ndege.
Mwijaku amekuwa mtu wa kubisha sana kuhusu Diamond kununua ndege.
Mwijaku usimsikilize kwa sababu Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wanamuomba hela Diamond kuliko mimi.
Kabisa.
Diamond anaombwa hela na Mwijaku kuliko mimi. Kwa hiyo ukimsikiliza Mwijaku atakuwa atakupumbaza. Sio bana, Mwijaku ni mtu ambaye ni kapuku wa mwisho, ni maskini kwa kifupi. So Lakini akikaa mbele za watu anataka kujionyesha kama ana hela na nini, lakini yeah, mimi nakwambia 100% Mwijaku ni kapuku matonya viraka.
Hilo umethibitisha hilo.
Yeah.
Na ile dili nani alimvuta Mwijaku ile dili la Silent Ocean? Watu maana ndo kwanza kupost ilikuwa ni wewe.
Yes.
Umevaa jezi ya mpira ukasema tunarudi Kigoma, tunakuja mnipokee mgeni wenu.
Yeah, mimi niliamua kumsaidia Mwijaku kwa sababu baada ya kugundua kwamba ataua familia na njaa. Njaa, familia itakufa na njaa. So nikaona ni bora nimvute pale, na ukiangalia hata malipo nilivyolipwa mimi na Silent, nimelipwa mara tatu ya yeye alicholipwa. Umeona bana? Yes, kwa sababu kwa sehemu ambapo yeye amelipwa milioni 10, mimi nimelipwa milioni 30.
Bwana, yeah.
Yes. Yeah. Na yeye alikuwa hana namna ya kuweza kubisha kwa sababu ya mfumo. Yes, yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba mimi nina nguvu kumzidi, nakubalika kumzidi, nina watu kumzidi. Instagram yake ina watu 500,000, mimi nina watu milioni 2 na kitu naenda. Umeona bana?
Mara nne yake.
Mara nne yake. Kwa hiyo sasa tutalinganaje hela? Kwa hiyo amebidi akubali. Kwa hiyo hata ukienda pale kwenye ili kundi la Mwiba, mimi ndo bosi, yeye ndo mpambe nyuma yangu.
Alisema last time alienda kwa Harmonize aligawa milioni 20. Unaweza kuamini hilo?
Kama alipewa hata zaidi hata milioni 2, yani kama milioni 3 ilifika, nife hapa hapa. Hapa hapa na nihoji nafsi yangu ikatike nife.
Kama Harmonize alimpa milioni 20.
Ona mtu hana kitu, yeye mwenyewe hana kitu, aenda akakupa milioni 20, umerogwa.
Okay.
Eh.
Sawa. Tumalizie na hili H Baba amemkaribisha kuwa miongoni mwa familia ambao wanamsupport Diamond.
Bado H Baba tunamchunguza kwa sababu kuwa karibu na Diamond is very dangerous kwa mtu kama yeye. Anaweza akaja kumdhuru na vitu kama hivyo, tukajikuta tumepoteza kipenzi chetu, tumepoteza mtu wetu ambao ndio nyota yetu ya mchezo, tumempoteza bosi wetu. So tunamchunguza yale maneno yake anayosema yametoka moyoni au la, and then baadaye nitambembelezea kwa Diamond, atapata nafasi. Mimi naamini kama yuko real atapata nafasi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nakushukuru bwana kwa muda wako.
Pia nashukuru sana ndugu zangu, tumefurahi tumeongea.
Shukrani sana.